Ambayo yanatakiwa katika simu zetu, katika TV ambazo vipindi wanavyoviangalia. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu kupitia dijitali na ulimwengu ambao uko hapo, kuhakikisha maudhui sahihi ya watoto ambao wanaangalia katika simu na TV. Lakini vile vile kama tunaweza kupunguza kabisa watoto kutumia TV na simu, wakasisitiza kwenye vitabu na masomo ambayo wanapewa. Lakini vile vile tumewasisitiza wazazi kuwalinda watoto namna wanavyoishi. Tunajua wazazi sasa hivi tupo katika kupambana kutafuta hela, tunatoka asubuhi tunarudi usiku, baba na mama wote. Tumewaacha watoto nyumbani wanajilea wao wenyewe, wanalelewa na watoto na dada yetu wa kazi. Asilimia kubwa watoto wanabaki peke yao. Je, tunahakikisha vipi watu wanaobaki nao, watoto wanaocheza nao, lakini vile vile watu ambao wanalala nao usiku. Asilimia 80 au 90 ya ukatili wa watoto unafanywa na watu wetu wa karibu, unafanywa na kaka zetu, wajomba zetu, babu zetu au baba wa mtoto ndio ambaye wanafanya matukio ya ukatili wa watoto. Kwa hiyo kama wazazi tunawalinda vipi watoto wetu wenyewe ambao tunaishi nao na watu ambao tunaishi nao majumbani, wageni ambao wanakuja majumbani mwetu. Kwa hiyo tumewasisitiza wazazi kama kuna uwezekano wa mzazi kuto kuwalaza watoto na wageni ambao wanakuja na kuweka vyumba nje kama kuna mtu ana uwezo, au bora mgeni akalala sebuleni au mtoto akalala sebuleni, lakini kuwalinda watoto wetu na wageni ambao wanakuja bila kuamini kwamba wale ni watu wetu wa karibu hawezi wakafanyia vibaya watoto, lakini ndio watu ambao wanawafanyia vibaya, na hii inapelekea kwamba kesi nyingi za ukatili wa watoto zinashindwa kufika mwisho kwa sababu watu wanaogopa kwenda kutoa ushahidi kwamba mtu anaenda kuhukumiwa ni mtu wake wa karibu, ni baba yake, ni mdogo wake, ni kaka yake, ni babu yake. Lakini vile vile tumewasisitiza wanaume, maana ukatili wa watoto wengi unafanywa na watoto wa kiume. Ukisikia mtoto amebakwa, amelawitiwa, amefanyiwa na mwanaume. Lakini ukimwona mtoto amekuwa shoga ni mwanaume amekuwa shoga, hajafanywa na mwanamke kuwa shoga, amefanywa na mwanaume mwenzake ndio maana akawa shoga. Kwa hiyo tumewakumbusha wanaume warudi katika misingi ya dini, warudi katika misingi ya wanaume ya kuwalinda watoto na kujua wanaume wao. Lakini wakirudi katika msingi wa wanaume, maana yake wataonyesha mfano bora kwa watoto wa kiume kuwa kama mwanaume, kuwa kama baba, kuwa kama mjomba wake, kuwa kama kaka yake. Sisi tunapotoka katika misingi ya wanaume na kuwaachia wanawake majukumu yao, mwanamke ndo anaonekana hero, ndo anaonekana provider kwa familia, mtoto anatamani kuwa kama mwanamke. Lakini ukiacha mtoto kutamani kuwa kama mama yake, kuwa kama dada yake, kuwa kama mwanamke, bado huyo huyo mwanaume ambaye anatakiwa kuonyesha, yeye ndo anaenda kumharibu tena huyo mtoto. Anaenda kumfanyia ukatili na kumfanya akawa tena sio mwanaume tena, akatamani kuwa shoga. Kwa hiyo ni hayo ambayo tumeongea leo katika siku ya mtoto wa Afrika.